Kijiji cha Muono, sehemu ya 35. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 34 tulisha pale ambapo mara baada ya Selunga kuondoka pale kwa babu, kuna kiumbe cha ajabu kiliweza kufika pale kwa babu. Babu hakuamini kabisa macho yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 35. Macho yale yaligongana na macho ya Salama aliyokuwa amesimama kwa sura ya ubaya akiwa katika mavazi ya kazi, yani alikuwa ni mtupu kabisa. Babu kabla hajafanya jambo lolote, tayari kombola lililokuwa limeshaagizwa na Salama lilishatua katika mwili wake. Hakuomba hata maji. Muda ule ule alipokutikana kukata roho, Salama akapotea. Zinduna aliyekuwa akizipiga hatua za haraka haraka akinyata huku viatu akiwa kavishika mkononi kutoka nyumbani kwao, akakimbia baada ya kufika umbali na kutoona na mtu yoyote. Yote alikuwa anayafanya mara baada ya kuwa na ahadi ya kukutana na mpenzi wake Zidi, lakini mama yake alikuwa amemwekea kauzibe kakumzuia asitoke, na hiyo ilikuwa ni adhabu mara baada ya kuunguza sufuria yenye maharage ndani. Akaziendeleza mbio zile hadi alipohakikisha kwamba amefika mbali kabisa na upeo wa nyumba yao. Alikuwa anakimbia vile Zinduna. Alikuwa anakimbia kuelekea kwa mpenzi wake Zidi. Akaacha kukimbia na kutembea taratibu alipohisi hawezi kuona tena. Kipindi kile kile wakati akiwa anaendeleza hatua zile, mzimu wa Lwambo ulikuwa umeanza kumfuatilia kwa nyuma taratibu mara baada ya kumweka kwenye shabaha. Zinduna alikuwa afahamu kabisa. Wakati ule kichwani mwake alikuwa anamuwaza tu mpenzi wake Zidi ni namna gani ya kumuomba msamaha kwa kuchelewa ule muda uliokuwa amepanga kuonana. Bali alikuwa anawaza vile Zinduna. Muda mchache baadaye alikuwa ameshafika mahali ambapo alipanga kuonana na mpenzi wake Zidi. Alipokelewa na tabasamu pana kutoka kwa Zidi, bali alikuwa anakinga mikono kumpokea Zinduna. Walikumbatiana, wakaachiana huku Zinduna kibaki ameuegemeza mwili wake kwa Zidi. Walikuwa wamekumbatiana tu vile. Niambie baby, nyumbani wazima lakini? Zidi alizungumza kwa bashasha. Alikuwa anaupitisha mkono wake nyuma na kuutua kwenye makalio ya Zinduna na kisha kuyabinyabinya. Ya, nyumbani ni salama tu. Vipi na wewe? Safi tu. Okay, sawa, twende. Wapi? Magetoni. Tunajua kwamba si ni watu wazima sasa, kwa hivyo kukutana kwenye majani sio vizuri. Geto wapi? Nyumbani kwenu ama? Hapana, ni kwa rafiki yangu. Yo, rafiki yako hayupo? Sasa bibi ataanzaje kuwepo wakati anajua kabisa kwamba shemeji yake leo anaenda? Maana bibi mimi naibu kweli. Usijali, tutakuwa wawili tu. Baada ya Zinduna kuridhia swala lile, wakaianza safari kuelekea kule walipokuwa wamekubaliana kwenda. Kichwani Zidi alikuwa na jambo moja tu, na si mapenzi kama vile ambavyo ilikuwa kwa Zinduna. Mungu nisaidie sana washikaji zangu wajione wenyewe. Zidi alikuwa anajiwazia tu akiwa anatembea huku akiwa ameshikilia kiuno cha mpenzi wake Zinduna. Sijui na mimi nitausikia utamu wanaosifia wenzangu. Ngoja nikajaribu. Kwa upande wa Zinduna yeye, hivyo ndivyo alivyokuwa anawaza. Alikuwa anawaza tu kusikia utamu wa mapenzi. Hawakujua kabisa kwamba kulikuwa na kiumbe asiyekuwa binadamu alikuwa anawafuatilia. Wakazipiga hatua huku wakicheka sambamba na kutania na huku akiwa wanapigana kimahaba. Walikuwa wanaendelea na safari kwenda magetoni. Mara baada ya mwendo mrefu akafanikiwa kufika nje ya nyumba ya udongo iliyotengenezwa kwa chumba kimoja. Nje pale kulikuwa na vijana wawili wakicheza bao la kete waliokuwa wamechimba ardhini. Zinduna aibu ikaanza kumjia, akainamisha uso wake chini. Zidi yeye akawabania jicho kuwatonya huku akiwa anauelekea mlango wa chumba kile. Akaufikia akiwa amemshika mpenzi wake mkono, akaufungua na kisha kuzama ndani pamoja. Wale vijana pale nje walikaa tayari kwa lolote ambalo litatokea. Walikaa tayari kwa chochote kitakachotokea kule ndani. Karibu mpenzi, jisikie huru tu, Zidi alizungumza akiwa anaondoa shati mwilini mwake. Zinduna alikaa kitandani. Zidi mara baada ya zoezi lile akamsogelea. Halafu umeniongopea.
Zinduna alizungumza akiwa anamzuia Zidi aliyeusogelea mdomo wake karibu kabisa na kinywa chake. Na nini tena mpenzi? Wewe uliniambia kwamba kuna mtu. Haya, hao wametokea wapi? Yani hata sijui. Kwanza mimi hata siwajui yao. Sijui ni akina nani. Si unaona hata sijawasalimia mimi. Zinduna akaishia kuguna tu, bali guna tu Zinduna. Kabla Zinduna hajatulia vizuri, tayari Zidi alishaidaka shingo yake na kuusogeza mdomo wake. Zidi akaanza kunyonya mate kutoka katika kinywa cha Zinduna. Taratibu Zinduna akaanza kubadilisha kasi ya upumuaji, na hata miguu yake pia ikaanza kuchanua kadri Zidi alivyokuwa akizidisha zoezi lile. Alianza kubadilika Zinduna. Bimshamu katika chumba chake alipokuwa amejilaza kitandani, ghafla kuna kitu katika mwili wake alihisi kwamba hakiendi sawa sawa. Sehemu zake za siri zilianza kucheza. Kasi ya uchezaji iliongezeka kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Alikuwa anahisi vile Bimshamu. Alikuwa anahisi hali ile. Hisi bure. Akajisemea huku akiwa anajinyanyua pale kitandani. Akazivua nguo zake zote na kuanza kujikagua kama uchezaji ule ni wa ugonjwa au ni wa hatari. Akainama chini mara baada ya kutopata jibu. Akaangaza macho yake uvunguni alipotoka na kibuyu chake. Akaketi chini na kisha kukisogeza karibu kabisa na sehemu zake za siri. Akaanza kugusisha huku akizungumza maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe. Macho alikuwa ameyafumba, na kadri alivyokuwa anazidi kuyatamka maneno yale, ndivyo picha ya mjukuu wake Zinduna akiwa anachezewa mwili wake ikawa inamjia katika akili yake. Alikuwa anaona vile Bimshamu. Alikuwa anaona vile, alikuwa anaweza kumuona bila chenga kupitia fikira zake za giza. Akayafumbua macho yake kwa hasira. Zinduna, unafanya kitu gani? Bimshamu alijikuta akizungumza kwa nguvu. Sauti ile haikuishia tu katika chumba kile cha Bimshamu, ilipaa moja kwa moja na kutoa katika chumba ambacho Zidi alikuwa akimwandaa Zinduna. Zinduna aliweza kuisikia sauti ile iliyotoa katika pina za masikio yake. Aliweza kuisikia sauti ya bibi yake. Aliweza kuisikia Zinduna akayatoa macho yake aliyokuwa ameshabadilika rangi na kuwa mekundu kutokana na utamu aliokuwa akipewa na Zidi. Zidi yeye wakati ule alikuwa busy tu akirambaramba sehemu za siri za Zinduna. Zinduna akayaangaza macho yake akisikiliza sauti ile. Macho yalikuwa yakibadilika kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Hatimaye alifanikiwa kuwa macho yaliyofanana fika na simba, na hata uso pia ulianza kubadilika. Zidi pasipo kujua lolote, alikuwa anaendelea tu kuzishughulikia sehemu zile za siri za Zinduna. Alikuwa anaendelea tu. Wakati ule ule nje ya nyumba ile kulipokuwa na wale vijana wakichungulia ndani mle kujaribu kushuhudia kilichokuwa kinaendelea, kiumbe kile cha ajabu kilikuwa kimesimama nyuma yao, na wakasikia sauti ikiwa inaongelesha. Waliweza kusikia sauti wale vijana, Zinduna yuko wapi? Ilikuwa ni sauti iliyowashtua mno, ndipo waligeuka wale vijana. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 35 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 36 ndani ya Kijiji cha Muono.